A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-akhyar al-muntajabin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa ABJAD Academy TV popote pale ulipo, leo mara nyingine tena tunaangalia kipengele cha pili cha mada yetu inayosema kwa nini dua zetu hatujibiwi. Ndugu yangu Muislamu, mada hii ni muhimu sana kuijua kwa sababu ndani yake kuna elimu tunayoipata ambayo itakwenda kusafisha yale ambayo tumepandikizwa tangia zamani tukiamini ya kwamba dua zetu hatujibii kwa sababu hizo, na ili hali wala sio sababu hizo. Mada hii ndiyo ambayo itakwenda kuondoa ule uchafu ambao tumepandikizwa ya kwamba mambo yetu ya kiasili huko nyuma ya kutambika na kufanyaje ndio ambayo leo hii yanatusababisha kila tunavyomwomba Mwenyezi Mungu asituitikie dua zetu, au ya kwamba kuna watu ndio wameweka vizuizi, vifungo na kadhalika. Kwa hiyo lazima kuna mambo fulani fulani tukayafanye kwa watu, tukatoe gharama zetu, alafu ndo tukirudi eti tukimwomba Mwenyezi Mungu ndo dua zetu zitapokelewa. Ndugu yangu mtazamaji, mada hii ndiyo ambayo itaweza kuondoa ule uchafu wa kufata dhana zilizotengenezwa na watu ya kwamba kuna formation za energy zikitenguka tu hapo, hata uombe dua vipi, dua haiwezi kukubaliwa. Kwa hiyo ili dua zetu ziweze kukubaliwa, ni lazima tuende tukasetiwe energy zetu, tukasetiwe nishati zetu ambazo zimetokana na jina letu na siku yetu ya kuzaliwa na siku ya hii ya leo. Hapo energy zikishakaa sawa, ndio sasa tunaweza tukatakabaliwa dua zetu, ndio sasa tukiomba jambo tunaweza tukalipata, ndio sasa tukitaka kuondoa balaa fulani linaweza kuondoka. Mada hii ndio inaweza kusafisha urongo wa design kama hiyo. In yattabi'una illa dhann wa ma tahwa al-anfus ma anzala Allahu biha min sultan, hawafuati isipokuwa dhana tu walizozitengeneza, hawafuati isipokuwa tu yale ambao wameabuni kwa akili zao, imagination, na yale ambayo nafsi zao zinatamani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaweka dalili yoyote juu ya hayo ambayo wanayadai kuwa yana ukweli ndani yake. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul An'am 116 anasema, wa in tuti' akthara man fil ard yudhilluka an sabilillah, ukiwafuata wengi walioko katika ardhi watakupotosha katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ni watu tumewaamini, ni watu tumewapa nyadhifa mbalimbali za kidini, ni watu wanatutangulia katika swala zetu, tupo nyuma yao tukiitikia amin. Ni watu tumewakabidhi watoto wetu watusomeshe, kwa hiyo hatuna shaka nao na wanaoyasema tunaona ni kweli. Lakini ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, kipengele nambari 1 kilichotangulia ambacho nimekielezea katika mada hii ni moja ya vitu vinavyosababisha tusiitikiwe dua zetu, na sio haya. Na leo ni kipengele namba 2 kinachotuelezea mambo yanayosababisha tusiitikiwe dua zetu. Kwa hiyo tuyafate hayo ili dua zetu ziweze kuitikiwa kwa haraka zaidi. Na wala hapo hakuna formation za energy raba zimechanguka, wala hakuna mambo ya asili ambayo yanazuia dua zetu zisiitikiwe.
Na si kitu chengine bali ni nyakati za kuomba dua. Ni muda gani unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yako? Naam, Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatajwa bukratan wa asila, asubuhi na jioni yake, kutwa nzima watakuwa uishi katika kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna nyakati ambazo ukiomba dua ndani ya nyakati hizo, dua hizo hazina sababu ya kutopokelewa na Mwenyezi Mungu. Dua hizo hazina sababu ya kutoitikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hizo nyakati hakuna aliyetufundisha isipokuwa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nyakati ya mwanzo kabisa ambapo dua ukiomba katika wakati huo hairudi maadamu shuruti za uombaji dua zimekamilika. Dua hiyo haina sababu ya kurudi. Ni wakati gani huo? Ma baina al-adhani wal iqamati, ni muda ulioko kati ya adhana na kukimiwa kwa swala. Yaani swala inapoadhiniwa, ule muda ambao utaendelea kuwa nao mpaka swala itakapokimiwa, muda huo unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yako. Huo ni muda ambao dua haina sababu kutopokelewa. Na ni kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa riwaya ilipokelewa na al-Imamu Ahmad pamoja na al-Imamu Tirmidhi na Abu Daudi, na Albani amesahihisha rahimahumullahu jamia. Bwana Mtume anasema ad-du'a la yuraddu baina al-adhani wal-iqamati fad'u, dua hairejeshwi pindi itakapoombwa. Muda uliopo kati ya adhana na kukimiwa kwa swala, ombeni. Hayo ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama zile shuruti ambazo zinatakiwa zitimie katika uombaji wa dua, ukiomba dua baada ya kuzitimiza hizo shuruti, dua yako haina sababu kutojibiwa na Mwenyezi Mungu, na wala hakuna mambo ya asili yanayosababisha dua zako zisijibiwe, na wala hakuna vifungo vinavyosababisha dua zisijibiwe, na wala hakuna separation ya energy yoyote ambayo inasababisha dua zetu zisijibiwe au zisiitikiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika swala yoyote, iwe ni salatul fajr bimaana salatu subh, iwe ni salatu dhuhur, salatu al-asr, maghrib, pamoja na salatul isha, muda wowote katika mida hiyo, ma baina al-adhani wal iqamati, kiliopo kati ya adhana na kukimu, muda huo ukimwomba Mwenyezi Mungu dua yako haina sababu ya kurejeshwa. Sasa usipoyakubali ya Bwana Mtume, wewe watakuyakubalia nani? Nani atakuja kuovertake maneno ya Bwana Mtume? Yawe yake yana nguvu kuliko maneno ya Bwana Mtume. Nani? La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, yeye hazungumzi kwa hisia tuna matamanio, hazungumzi isipokuwa ni ufunuo ambao Mwenyezi Mungu anamfunulia, ndo anasema. Kwa hiyo huo ni muda nambari moja. Na muda namba mbili ambao mtu akiomba dua katika muda huo, dua yake haina sababu ya kutojibiwa na Mwenyezi Mungu, ni thuluthul lailil akhir, ni theluthi ya mwisho wa usiku, theluthi ya usiku wa mwisho. Muda huo mtu akanyanyuka akasali, kisha akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua yake haina sababu ya kutopokelewa na Mwenyezi Mungu. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye ndo ametuhabarisha haya katika riwaya iliyopokelewa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim fi sahihaihima, Anasema yanzilu rabbuna tabaraka wa taala ila samai dunya, anashuka Mola wetu mlezi kwenye mbingu ya dunia. Hina yabqa thuluthu llaili al-akhir, muda ambapo umebakia theluthi ya usiku, mwisho wa usiku, theluthi ya mwisho wa usiku. Muda hule Allahu subhanahu wa ta'ala hushuka katika mbingu ya dunia, kwa vyovyote utakapofasiri wewe, lakini hapa ishara tani ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muda huu yupo karibu zaidi na waja wake. Fayaqulu, yani fayaqulu rabbuna, Mola wetu mlezi husema akiwa karibu na sisi zaidi, anasema man yad'uni fa astajibu la, ni nani anayeniomba nimuitikie maombi yake? Sisi tumelala tunakoroma kor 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 kor. Kesho tunatafuta mtu atusetie ineji zetu ili dua zetu zikubaliwe. Kesho tutatafuta mtu atufanyie manyanga ili kusudi mambo yetu ya asili yakae sawa, dua zetu zikubaliwe. Wakati Mwenyezi Mungu ananadi man yad'uni fa astajibu la, ni nani anayeniomba nimuitikie maombi yake? Sisi tumelala, alafu unataka dua zako zijibiwe. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananadi tena, anasema man yasaluni fa'utihi, ni nani anayeniomba jambo nimpe? Wale wanaomba watoto wamelala wakati huo, wale wanaomba mali wamelala, wale wanaomba riziki ya wepesi wamelala, wale ambao wana maradhi wanataka yaondoshwe kupitia maombi yao wamelala. Mwenyezi Mungu anasema ni nani anayenitaka jambo nimpe? Wewe umelala. Kisha Mwenyezi Mungu anasema man yastaghfiruni faaghfiru la, na ni nani anayeniomba msamaha nimsamehe? Sisi tumelala. Ndugu yangu, jitahidi sana pamoja na mimi kuamka usiku wa mwisho, usiku ule wa kula daku, tuswali na tumuombe Mwenyezi Mungu shida zetu. Tufanye hivyo mara nyingi, tusifanye mara moja, tufanye mara nyingi, alafu tuwe na subra, alafu tuone kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatutuitikia dua zetu. Kwa muda wa pili ambao ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua inaitikiwa kwa haraka zaidi ni theluthi ya mwisho wa usiku. Lakini kuna muda wa tatu. Muda wa tatu ni mahalu sujud, yani indama takunu fi sujud, wakati pale unapokuwa upo katika sijida ya swala, umesujudu pale. Muda ule ni muda ambapo mja akiomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama hiyo swala yake imekidhi shuruti za kuswihi kwa swala zimekidhika, Mwenyezi Mungu hana sababu ya kutomuitikia mtu huyo dua yake wakati anapokuwa katika sijida, yaani fi ayi sujud, sujudi salati al-asr au sujudi salati al-isha au al-maghrib au as-subh au adh-dhuhr, la, sujudi kulli salah ni sijda ya kila swala, iwe swala hiyo ni ya sunna, iwe swala hiyo ni ya faradhi. Ukiwa katika sijda ukamuomba Mwenyezi Mungu katika sijda hiyo, hakuna sababu ya maombi yako kutoitikiwa na Mwenyezi Mungu, maadamu shuruti za kuomba dua zimekamilika, shuruti za kuswihi kwa swala zipo sawa sawa. Na ni kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sio kauli ya mtu mwingine, ni kauli ya mtu ambaye maneno yake hakuna anayeweza kuya overtake.
Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema aqrabu ma yakunu la abdu min rabbihi wa huwa sajid. Fa akthiru dua. Bwana Mtume anasema aqrabu ma yakunu la abdu min rabbihi wa huwa sajid, kwamba sehemu ambapo mja anakuwa karibu zaidi na Mola wake mlezi ni pale wakati yupo katika sijida. Muda huo mja anakuwa yupo karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akthiru dua, Bwana Mtume anasema sehemu hiyo kithirisheni kuomba, tajeni shida zenu katika sijida za swala. Twafanya sasa. Wewe ambaye wataka majambo kwa Mwenyezi Mungu, kuswali huswali, hutaki kuswali, lakini wataka mambo yako Mwenyezi Mungu ayakidhi, wataka dua zako Mwenyezi Mungu azitakabali, wataka mambo yako yafanikiwe, lakini kwenda kuwa karibu na Mwenyezi Mungu hutaki. Aya 186 katika Suratul Baqara tuliisoma katika kipengele cha kwanza cha mada hii. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi, waambie mimi nipo karibu nao zaidi, wasiwe na wasiwasi. Mimi naitikia maombi ya muombaji yoyote anayeniomba wakati wowote, muda wowote. Basi falyastajibu li, na mimi waniitikie. Sasa wewe waomba, wewe wamuitikia Mwenyezi Mungu? Twamuitikia kweli? Waliyuminu bi, je, tuamini kweli Mwenyezi Mungu anaweza kutufanyia hayo majambo? Tuna shaka shaka. Na shaka sio kusema kwamba Mwenyezi Mungu mara hawezi. Shaka inakuja kwamba hapa naweza nikaomba mpaka lakini jibu dua za zisiende. Hiyo ndio shaka ya kwamba Mwenyezi Mungu hakusikii au Mwenyezi Mungu labda hatoitikia dua zako, ndio shaka yenyewe hiyo. Sasa muda ambapo mtu anakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muda ambapo yupo katika sijda. Kwa hiyo katika sijda ni moja ya sehemu ambazo mtu akiomba dua pahala hapo, dua yake haina sababu ya kurejeshwa. Lakini katika muda mwingine, ndugu yangu, ni akhiru nahari aljumaa, ni mwisho wa mchana wa siku ya Ijumaa. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam imekuja hivi: fi yaumil jumaa sa'atun, katika siku ya Ijumaa kuna lilo lisaa, la yasalu llaha ahadun fiha, hamuombi yoyote Mwenyezi Mungu katika lisaa hilo, shay'an, kitu chochote, wa huwa qaimun yusalli, naye yu hali ya kusimama akiswali, illa a'tahu Allah iyahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu humpa jambo hilo. Hapo kuna akwali tatu za wanazuoni. Kuna kauli ya mwanzo ambayo ndio nimeisema mimi, ambayo ni akhiru nahari aljumaa, ni mwisho wa mchana wa mwezi, ni mwisho wa mchana wa siku ya Ijumaa, yaani karibu na kuzama kwa jua, baada ya salatu la asri, karibu na kuzama kwa jua, kuna lisaa hapo mja akimuomba Mwenyezi Mungu hakuna sababu ya dua yake kutojibiwa. Kauli zingine za wanazuoni wanasema lisaa hili ni pale khatibu akiwa yuko katika mimbari, baina julusataini, sawa, kati ya julusi mbili, kwa maana kakainuka kitambo cha kwanza kahutubia, alafu kuna kile kitambo anakaa. Sasa kile kitambo cha kukaa ni kitambo kidogo, lakini kitambo ambapo ukiomba dua zako la mahalla lahu min al-i'rab illa yujib Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa Mwenyezi Mungu lazima atakuwa anakujibu sehemu hiyo. Wanachuoni wengine wamesema hivi. Na kauli ya tatu ni kwamba ukiomba katika siku ya Ijumaa siku nzima, kuwa busy kwa ajili ya kuomba shida zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lete adhkari kwa Mwenyezi Mungu, soma Qur'ani, lete dua, mtaja majina ya Mwenyezi Mungu huku ukitaja shida zako mpaka jua linapozama katika siku hiyo ya Ijumaa, kutoka baada salati subuhi ila ghurubi shams, hapo utajibiwa dua yako. Hizo ni nyakati ngapi? Ni nyakati takriban nne nimezitaja, nimeacha karibia nyakati tatu. Allah akipenda naweza nikajazitaja kipengele kijacho, au nikaja nikaendelea na vitu vingine. Tujikumbushe haraka haraka. Nyakati ya mwanzo tumesema ni muda uliopo kati ya adhana na kukimiwa kwa swala yoyote. Nyakati ya pili ni usiku wa maladaku, thuluthul laili al-akhir, theluthi ya mwisho wa usiku. Nyakati ya tatu tumesema ni wakati mtu yupo katika sijida ya swala yoyote. Nyakati ya nne tumesema ni siku ya Ijumaa. Hizi nyakati hizi ombeni dua humu, Mwenyezi Mungu atakujibuni dua zenu. Hizo ndo nyakati ambazo mtu akiomba dua yake hakuna sababu ya kutojibiwa dua yake, si kwa separation of the energy ambazo zipo katika mwili wake zimekaa vibaya kutokana na tarehe ya siku hiyo, au labda kutokana na jina lake eti limechezewa, sijui limefanywa vipi, limechezewa tu herufi moja, urongo mtupu. Si sababu hiyo, wala si sababu kwamba kuna mambo ya asili ndio yanasababisha dua zake zisijibiwe, wala si kwamba kwa sababu ana vifungo ndio vinasababisha dua yake asijibiwe. Wa'lam anna ma akhta'aka lam yakun liyusibaka wa ma asabaka lam yakun liyukhti'aka. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.